Hujambo na karibu sana katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni mwezi mwingine kabisa, mwezi Machi tarehe 1, na mada ya mwezi inasema Shetani na uasi mkuu, na kichwa cha somo cha leo kinasema machafuko ya uasi. Fungu ni katika Isaya 59 fungu la 2, nalo limeandikwa, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante kwa wasaa huu, muda huu tunapojifunza neno lako. Fungua akili zetu katika jina lako Yesu Kristo, amina. Uovu ulianza na Lusifa ambaye aliasi dhidi ya serikali ya Mungu. Kabla ya uasi wake alikuwa kerubi afunikae, akitambuliwa kwa uzuri wake. Mungu alimuumba akiwa mwema na mzuri, takribani karibu na yeye mwenyewe. Hakuna kitu kinachofundishwa kwa uwazi zaidi katika maandiko kuliko kwamba Mungu hakuhusika katika kuingia kwa dhambi, kwamba hapakuwa na kuondolewa kwa neema ya Mungu kwa namna holela. Hapakuwa na upungufu katika serikali ya Mungu uliotoa nafasi ya machafuko kwa uasi. Dhambi ni mvamizi ambaye uwepo wake hauna sababu inayoweza kutolewa. Ni fumbo isiyotegemewa. Kuiweka visingizio ni kuitetea. Kama udhuru kwa ajili yake ungeweza kupatikana au kuoneshwa sababu ya kuwepo kwake, ingekoma kuwa dhambi. Mtenda dhambi wa kwanza alikuwa yeye ambaye Mungu alikuwa amemkuza sana. Anawakilishwa na mfano wa mfalme wa Tiro anayesitawi katika nguvu na uzuri. Kidogo kidogo shetani alianza kuendekeza shauku ya kujitukuza nafsi, japokuwa utukufu wake wote ulitoka kwa Mungu. Malaika huyu mkuu alianza kuchukulia kuwa unafungamana na yeye mwenyewe pasipo kutoshelezwa kwa nafasi yake, japokuwa alikuwa ameheshimiwa kuliko jeshi lote la mbinguni. Alithubutu kutamani heshima iliyomstahili Muumba peke yake, badala ya kutafuta kumfanya Mungu kuwa mkuu katika upendo na utii wa viumbe vyote vilivyoumbwa. Ilikuwa ni jitihada yake kupata ibada na uaminifu wao kwake mwenyewe. Je, yeye huyo shetani siye muasi mkuu wa kwanza dhidi ya Mungu? Ni kwenye kiti cha enzi cha Lusifa ambapo kila kazi mbaya hupata chanzo chake na kupata msaada wake.